Unapokea taarifa au unaikataa, unaendelea na mchango wako?
Mheshimiwa Spika, ninakataa, sipokei. Mheshimiwa Spika, sipokei kwa sababu ukweli unabaki hivi kwamba alichokitangaza waziri ni kupandisha mapori ya akiba yaliyoanzishwa na Fauna Conservation Ordinance kuwa game reserve, wakati yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba pori game reserve inaanzishwa na rais kwa mujibu wa kifungu cha 14. Anamuuzia rais mbuzi kwenye gunia kwa sababu yeye mwenyewe hana mapori tengefu, hajayaanzisha kwa mujibu wa sheria hiyo namba 16(1). Hujaanzisha kitu alafu unamwambia rais aanzishe pori la akiba, na unafanya hivyo katika wilaya 4 kamili. Kwa kweli nia hiyo sio nia njema, na wizara hiyo inapaswa mjitafakari, muangalie vitea maamuzi yenu. Lazima yajenge haiba nzuri kwa nchi yetu, yajenge haiba nzuri kwa raia waliotuchagua, yajenge haiba nzuri ya nchi yetu katika uso wa dunia. Nataka nirudie kusema zoezi.
Mheshimiwa Ole Sendeka, nakulindia muda wako, makatibu mtazame hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, hii taarifa ulioitoa kwamba maeneo yale yanayopandishwa hadhi hayana wananchi, mbunge anasema hayo maeneo yana wananchi. Sasa hebu fafanua vizuri hapo, kwa sababu kama yani upotoshaji uko kona gani kwenye hoja hii? Yanayo wananchi hayo maeneo au hayana wananchi? Ili kama hayana wananchi, mchango wa Mheshimiwa Ole Sendeka nitakuwa na mazungumzo nao huo mchango wake, kama haina wananchi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena ili muongeaji asikie vizuri. Haya maeneo ni maeneo ambayo yalikuwa ni mapori tengefu, game controlled area. Maeneo haya yanapokuwa na hadhi nzuri, na haya maeneo kwa asilimia kubwa yana wawekezaji tayari. Hivi ninavyoongea kuna wawekezaji ndani yake, kuna wawindaji wa kitalii na kadhalika. Tunapoona yana sifa ya kuhifadhiwa ili wananchi wasiendelee kuyasogelea, tunayapandisha hadhi. Game controlled area inapanda kuwa game reserve. Game reserve inapoongezeka kuwa sifa, tunapeleka kwenye national park. Sasa tumeona haya maeneo yana hadhi ya kupanda kutoka kwenye game controlled area kwenda kwenye game reserve na hayana wananchi. Naomba nirudie hili Mheshimiwa Spika aelewe vizuri. Amesema kwamba 100% ni maeneo ya wananchi, na hii kauli ni waombe waheshimiwa wabunge wanapotumia maeneo eti ardhi yetu. Tanzania ardhi ni ya umma, sio ya mtu mmoja. Tunawagawa wananchi tunaposema kwamba haya ni maeneo ya kwangu, haya ni maeneo ya nani. Na tunapoona haya maeneo hayana watu, tumeyahifadhi vizuri na yamekuwa na sifa nzuri, tunayapandisha hadhi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni 100% haya maeneo hawamo wananchi ndani yake.
Mheshimiwa Ole Sendeka, nimekusikiliza kwa makini sana ukizungumzia hizo sheria, ukivitaja na vifungu. Maelezo niliyomtaka atoe ya ziada Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, ambayo wananchi ndio haya maneno kama haya yanayozungumzwa kwamba wananchi watahamishwa hayo maeneo yote wanayoishi huko, ndio yanayoleta taharuki. Na kwa mchango wako Mheshimiwa Ole Sendeka unaashiria kwamba wananchi wote wa Simanjiro 100% watatakiwa kutoka huko kwa agizo la Mheshimiwa Waziri. Hebu fafanua hapo ili mimi nijue upotoshaji uko sehemu gani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, mapori tengefu hayo ambayo waziri anayazungumza, kwanza ili uyajue, ni mapori tengefu ambayo yalishafutwa na sheria namba 5 ya mwaka 2009 na yakamwelekeza waziri hivi, naomba ninukuu,
Kwa sheria unayo hapo, nisomee Mheshimiwa Sendeka, nisomee.
naomba nikusomee. For the purposes, na kusomea section 16 subsection 5. For the purposes of subsection 4, the minister shall ensure that no land falling under the village land is included in the game controlled areas.
Nisomee subsection 4, subsection 4.
Lakini ngoja nirudi sasa. Exactly. Ngoja nikuanzishie na hiyo 4. Safi sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Naanza na 1 ili twende 4. Narudi wewe subiri.
Soma 4, tutaenda kwa mtiririko huo mpaka tutafika sehemu nzuri, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa. Sawa, 4.
Soma 4.
Subsection 4. The minister shall within 12 months after coming into operation Of this Act and after consultation with the relevant local relevant authorities, review the list of game controlled areas for the purposes of ascertaining potentiality, justifying continuation of control of any of such area.
Sawa.
Sasa subsection 1 ili
Sasa mimi ngoja, umeshanisomea hiyo 16 ngapi ngapi, nami nimekusikiliza. Sasa hebu nisomee kwenye hiyo hiyo sheria kifungu kilichofuta, kwa sababu umesema hiyo sheria imefuta hayo maeneo. Hebu nisomee hicho kifungu kilichofuta. Mimi nakupa muda, nisomee kifungu kilichofuta.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16(4 nilichokusomea kwamba waziri atayapitia mapori hayo tengefu na kuzi.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kupitia ni sawasawa na kufuta?
Ndio nataka nikuambie Mheshimiwa Spika kwamba ndio maana nilikuwa nataka nikusomee twende 1 turudi 4 twende 5 ili wewe mwanasheria utusaidie.
Mheshimiwa Ole Sendeka, sheria huwa inasomwa namna ulivyoanza, wakakuambia subject to subsection 4. Kwa hiyo kabla hujamaliza kile unaenda kwenye 4 ambayo umeshanisomea. Sasa katika 1 mpaka 4 kuna mahali wanasema wamefuta, kwa sababu ile 1 ulionisomea na 4 ulionisomea hakuna mahali niliposikia yamefutwa.
Mheshimiwa Spika, sitaki kubishana na wewe katika engo ya sheria.
Kwenye hoja hii mimi ndio niliyekupa ruhusa, kwa sababu nazungumza nawe ili nielewe upotoshaji uko wapi.
Ndio. Ukweli ni hivi, kabla ya sheria hii Mheshimiwa Spika, ili utusaidie wote, sheria maeneo ya game control area ilikuwa ni ardhi ambazo hazikupewa, ambayo ni ardhi za vijiji kwa wakati huo. Kwa hiyo haikupewa hadhi ya uhifadhi.
Mheshimiwa Ole Sendeka, sheria unayo we mwenyewe, nimekuambia usome we mwenyewe na mimi nakusikiliza. Sasa nakupa nafasi, hebu soma hiyo 1 mpaka 4, labda nitasikia mahali uliposema pamefuta. Hebu soma.
Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye section 14, sorry, so, section 16 subsection 1. Subject to section 4(2, subsection 2 of the Land Act, the minister may, after consultation with relevant local authorities and by order in the Gazette, declare any area of land in Tanzania to be a game controlled area. Baada ya mamlaka hayo ya kutamka na kutangaza.
Nisomee umalize, nisomee umalize ili tuwe tunasikilizana. Soma 1 mpaka 4 kama ulivyosema, na mimi nakusikiliza kwa makini sana. Soma sheria yako ulionayo, usiongezee maneno kwa sababu nitahisi pengine umeanza kutafsiri.
Aha.
We nisomee ili mimi na wewe tuende ngazi kwa ngazi.
Mheshimiwa Spika, nimesha kusomea kifungu kinachoanzisha game control area na ambayo ni kifungu cha 16(1). Nimesha kusomea kifungu hicho cha 16.
Umesema nikupe nafasi unisomee 16:1 mpaka 4 ndio nitaelewa, si ndio umesema hivyo?
Kwa hiyo niende 4. Sawa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nirudie.
Nisomee, pengine nitasikia neno la kufuta ili nimshike sasa naibu waziri kwamba yeye ndo anayezusha.
Mheshimiwa Spika, naomba nirejee kwenye wapi ambapo nimenukuu kwamba sheria moja inapoanzishwa inafuta nyingine. Naomba ninukuu barua iliyoandikwa na Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Naomba unisomee sheria kifungu cha 16:1 mpaka 4.
Sawa. Niende kwenye 4. Niende kifungu cha 16(4).
2 ushasoma tayari?
No, Mheshimiwa Spika, hapa
Nisomee 1 mpaka 4. Mimi nakurahisishia ili mimi nikuelewe na kulinda, na naibu waziri naye namlinda.
Mheshimiwa Spika, nilinukuu kwenye sheria na nikawa nakusomea. Kwa hiyo 2 haikuwa na uhusiano na hoja yangu. Kwa hiyo ambazo nimezitaja ndio zilizokuwa na uhusiano na hoja yangu.
Sawa, sasa kama hivyo ndivyo maelezo yako marefu niliyoyasikiliza, kifungu cha kwanza 16:1 ulionisomea, 16:4 ulionisomea, hakuna mahali panaeleza kwamba hayo mapori tengefu yaliwahi kufutwa. Hakuna. Na kwa maelezo aliyoyatoa ya ziada Mheshimiwa Naibu Waziri, hakuna mahali ambapo maelekezo ya waziri mwenye sekta yanasema watu wa Simanjiro na pori tengefu wanaondoka. Hakuna.
Sasa haya maneno ya kwamba maeneo yote ambayo wanakaa Wamasai katika wilaya nne zote wanaondoka yametoka wapi?
Mheshimiwa Spika, hapo ndio mahali ambapo ningeomba wote mnisikilize. Kabla ya sheria hii tunayozungumza namba 5, maeneo yaliyokuwa yanaitwa mapori tengefu ni maeneo ambayo shughuli za binadamu zilikuwa zinaruhusiwa na hazikuwa zimehifadhiwa kwa mujibu wa sheria hizo mbili nilizozitaja, ya 74 na ile ya mwaka 51. Ilipokuja sheria hii ndiyo ikapandisha pori tengefu kupewa hadhi sasa ya kuwa miongoni mwa reserved lands ambazo sasa shughuli za binadamu haziruhusiwi. Ili hilo liwezekane, Mheshimiwa Spika, ilikuwa lazima mapori haya yapitiwe kama ilivyosema section 4, alafu mwishoni yatangazwe na waziri mwenye dhamana baada ya kufanya consultation na local authorities. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo,
Mheshimiwa Ole Sendeka, unanipa wakati mgumu sana. Kwa nini? Unajua sheria uliyosoma hapo imetumia neno may. Mimi nakusikiliza kwa sababu wewe unajua sheria, mimi pia ni mwanasheria. Umesoma mwenyewe hapo, hakuna mahali palipofuta. Hilo ni la kwanza, maana ulianza kwa kusema kwamba sheria ilifuta, hujasema ni wapi sheria ilifuta. Moja. La pili, umesema maeneo yote wanayokaa Wamasai, maeneo ambayo ni mapori tengefu, Wamasai wanaondoka kwa sababu maeneo hayo yamepandishwa hadhi. Mheshimiwa Naibu Waziri pale ametoa ufafanuzi kwamba si kweli. Maeneo yanayopandishwa hadhi wananchi huko hawapo. Kwa hivyo hapo wewe ukiambiwa kwamba unazikosea kanuni zetu, ukiambiwa wewe Mheshimiwa Ole Sendeka unazikosea kanuni zetu. Kwa nini? Kwa sababu umesema jambo ambalo halipo. Kwa sababu la sivyo wote nyinyi, mimi jamani, ndio shughuli yangu hapa ya kusimamia kanuni. Mheshimiwa Ole Sendeka, tukiendelea kwa mtindo huu, mimi nitataka uniletee tu ushahidi na Mheshimiwa Waziri ataleta na yeye wa kwake, alafu mimi nitafanya maamuzi. Kama unashikilia huo msimamo wako, nilitaka nikurahisishie ili kama huna uhakika na hicho unachokisema tuliachie hapa. Kama unao uhakika, nitataka wewe uniletee ushahidi na waziri aniletee ushahidi, na si ushahidi ule ambao umeusema hapa Mheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa nimekuongoza vizuri hiyo sheria inachosema. Nitakapokutaka ulete ushahidi, sio ushahidi wa hivyo vifungu vya sheria, kwa sababu hivyo vinakukaba wewe mwenyewe. Mheshimiwa Ole Sendeka, nakupa hiyo nafasi.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu hapa tunazungumza habari ya tafsiri ya sheria na mimi sio bingwa kwenye eneo hilo, ninaomba niondoe hoja hiyo katika sura hii.
Sasa katibu alikuwa amekutunzia muda wako kama nilivyoahidi. Kwa hivyo sasa endelea na mchango wako.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.